Niwaambie, tumeshawajengea mnara wa mawasiliano, wameshabandika bandika Airtel, Vodacom, Tigo huko. Kwa hiyo una simu Tigo, ukifika hapo unatwanga moja kwa moja. Waambie huku jamani, fursa zile hizi na haya ambayo mawaziri hapa atakuja kuyasema, yale mengine ambayo sijasema nitakuja kusheneza. Lakini kwa kweli asubuhi hii ni kumekuja kuwapongeza kwa maamuzi yenu ya kuhamia Msomera. Msomera ni eneo zuri, Msomera ni eneo zuri kwa mifugo na mtaendeleza mifugo, hakuna ambaye atawazuia. Ni eneo safi kabisa, hakuna shughuli yenu itasimama. Zaidi ni kwamba mambo mengi yameongezeka. Mmemsikia mhifadhi hapa, mkiwa safarini mtapewa chakula njiani, tunajua mko safarini, lakini mkiwa safarini mnatembea na magari ya wagonjwa. Ikitokea unaumwa kichwa, unashuka unaenda kwenye gari unapata huduma mpaka unafika Msomera. Lakini ukiwa safarini, ukishafika pale tunawapa chakula, na hiyo si ndio hiyo magunia mawili mawili yale. Lakini kesho mkiwa ndio mmeshafika sasa, siku nzima ile, kwa sababu mnahangaika hangaika, chakula kipo. Yaani tunataka, Mheshimiwa Rais amesema hawa wasipate shida wakati wa kuondoka, kwa sababu kuondoka eneo walilozoea kwenda eneo jipya kunahitaji kidogo muda. Kwa hiyo wakati huu wote huu serikali yenu iko pamoja na nyie. Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Atakuja akikaa wiki, mwezi, atakuwa ameshazoea. Kwa hiyo lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari. Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu, nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Lakini pia kishakaa hapo mtapata ile kazi zako tano za kulishia. Maeneo yako mengi, lakini tukasema tuwape eka tano tano. Na hapo pia utakuwa na kibali chako cha kulisha eneo hilo. Kwa hiyo mifugo yako inaweza kuwa kukaa hapo, asubuhi inaenda inakula, basi.